Msuguano huu unatokana na watu wakuu wa serikali kutoelewa maana ya mtu kuwa huru kugombea katika chama ambacho yeye ni mwanachama wake, na hakuna pingamizi lolote isipokuwa tu kwamba huyo mtu ni mtu mwenye itikadi fulani ya kisiasa au ni mwanachama wa chama fulani cha kisiasa. Hii ndio tatizo. Ukiliangalia kwa juu, hilo ndio tatizo tulilonalo. Hakuna sheria, hakuna sheria ndogo, hakuna kanuni inayomzuia mtu yeyote kugombea uongozi wa TLS kwa sababu tu ni mwanachama wa chama fulani. Na tumekuwa na wanachama wa TLS ambao wamegombea na wamechukua nafasi za uongozi katika TLS ambao wanajulikana wazi wazi kwamba ni wanachama wa chama fulani na wamekuwa wawazi sana katika swala hili. Kwa hiyo tunapofikia mahala kwamba wakuu wa serikali wanamuona mtu mmoja au wawili sijui, na wanadhani kwamba hawa ni hawafai kwa sababu wana itikadi fulani ya kisiasa, wana misimamo fulani, ni wanachama wa chama fulani, nadhani kwamba ni ukosefu wa busara mkubwa sana, ni ukosefu mkubwa wa busara kwa upande wa wakuu wa serikali. Nadhani ndio hilo tatizo tulionalo, na nadhani kwamba limefika mahala swala hili limewagusa wanachama wengi sana wa TLS kiasi cha kwamba sijawahi kuona mimi AGM iliyopata wanachama wengi kuhudhuria kama hii. Nadhani mojawapo ni hilo kwamba wameguswa na tatizo lenyewe jinsi lilivyojitokeza na msuguano huu na mvutano uliopo kati ya TLS na serikali. Labda naweza, waziri ni mtu mwenye madaraka makubwa sana, mengine yako ndani ya katiba na mengine huwa wanajipa wenyewe. Anaweza akajipa madaraka yoyote yale anayotaka, lakini sidhani kwamba itakuwa ni jambo la busara kwake kufanya hivyo, kwa sababu TLS ni chombo cha kiserikali. Kwa kweli TLS ilivyo sasa hivi ni chombo cha kiserikali, kimetungwa, hiki ni chombo ambacho kimewekwa na sheria ya Bunge, na sheria ya Bunge ndio inaendesha shughuli za TLS, ndio katiba ya TLS. Sasa kama katiba yenyewe ya TLS haijasema kwamba kuna watu ambao kwa sifa hizi na hizi na hizi hawafai kuwa viongozi, haijasema katiba ya TLS. Yeye waziri ni nani? Waziri ni nani ambaye anajichukulia madaraka ya kusema hivyo? Na ni tatizo moja kubwa sana la kudhani kwamba kwa sababu wewe ni waziri, kwa hiyo busara zote unazo wewe, akili zote unazo wewe, wengine ni makapi, hawana la kusema wala la kufikiri. Kosa kubwa sana. Inaonekana kwamba ana akili kubwa sana kuliko sisi. Anatuambia sasa wanasheria watafanyaje kazi? Wanasheria wanaweza kufanya kazi, si lazima wawe katika TLS. Kuna aina nyingi sana za wanasheria wanafanya kazi bila kuwa wanachama wa TLS. Anaweza kaunda chama chake anachokitaka, lakini anaweza akajikuta kwamba hana mawakili wa kufanya nao kazi, na bila mawakili mahakama zetu sijui zitafanya kazi namna gani. Lakini nadhani kwamba ni upo upuuzi fulani unaotendeka katika swala hili.